Mdogo sawa, wewe simba una nguvu sawa, na wewe dubu una nguvu sawa, na mimi vile vile pamoja kwa ni mwanadamu na ni mdogo, nina nguvu za kiroho na nina nguvu za kimwili. Mwili wangu huu sasa ukatiwe nguvu upya, nipambane na wewe simba, ukatiwe nguvu upya, nipambane na wewe dubu. Na ndio maana sasa unaona alipoenda kumrukia simba alimlalua, alipoenda kumrukia dubu akamlalua, akawaua wote na akawatoa wale watoto wa kondoo vinywani mwao. Kitu gani ambacho kilifanyika? Ni ule ujasiri uliokwenda kutengenezwa ndani. Ujasiri ukishatengenezwa ndani, ule ujasiri hautabaki ndani, utakwenda kujidhihirisha nje. Kinachokwenda kufelishwa sisi ni ule ujasiri wa ndani kuto kutoa nje. Tunasema tunaweza, kwa kweli unasema unaweza kwa mdomo wako, kwa matendo wewe hauwezi. Na ndio maana ukishashambuliwa unarudi nyuma, umefeli, kwa sababu roho yako tayari imeshakuwa dhaifu, haiwezi kuusukuma mwili uweze kwenda kupambana na ile vita iliyopo mbele yako. Sasa hapa Daudi anamwambia Sauli, niache mimi niende. Hii vita niache mimi niende. Hii ni vita ambayo inapigana kimwili, kimwili kabisa. Na ndio maana baada ya kule akamwambia sasa, haina shida kama Mungu wako huyo aliyokwenda kukupigania kati ya simba na dubu, anaweza kukupigania na huyu Mfilisti, huyu Goliath. Sasa hebu vaa mavazi ya nini? Ya vita. Hauhitaji kuvaa maglobs yale ya kupigana kama ya kiduku, hujawahi kuyavaa wewe. Utakapoyavaa nakwambia jasho utatoka humu ndani mwenyewe, utaanza kuona ni hadi unahangaika tu mwenyewe kwa sababu hujazoea. Wewe zichape kavu.
Kavu.
Daudi akamwambia hapana, mimi sijazoea. Niache mimi niende na msuli wangu. Niache mimi niende na mdege wangu. Wakati yeye anaonekana kwamba hana mavazi ya vita, ana vazi la vita ambalo limetoka mbinguni limemvisha ndani ya mwili wake. Wakati wao wanaona kwamba hana silaha za kujikinga, ana silaha ambazo zimetoka mbinguni zimemvika ndani yake, amekuwa ngao ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kila kitakachorushwa hakitafanikiwa. Na ndio maana sisi tuliokoka si kwamba haturushiwi mishale, inarudi, tunarushiwa. Ila tatizo ikija inakutana na nini? Inakutana na ulinzi na wingu la Mungu ambalo limekuwa kutufunika. Inadunda, inarudi, inadunda, inarudi. Sisi tunasonga mbele. Ingawa havionekani kwa macho ya nyama, vinaonekana katika ulimwengu wa roho. Akasema niko tayari. Ni vita ile ya kimwili. Akasema haiwezekani.